Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa majina naitwa Hamdani Ramadhani Gabwa, imamu mkuu wa Masjidi Fajri al-Islami Pugu Kigogo Freshi na shekhe mkuu wa kata hii ya Pugu. Leo tupo hapa kwa ajili ya kutekeleza zoezi ambalo limekuwa ada yetu kama kawaida. Kwa pamoja waumini wa Masjidi Fajri al-Islami, wazee, wadau mbalimbali ambao wanaoshirikiana nasi katika msikiti wa Masjidi Fajri al-Islami hapa Kigogo Freshi, tumekuwa kawaida katika misimu miwili na kawaida ya kuwapa sadaka watoto hawa wenye uhitaji maalumu katika jamii yetu. Na jambo hili tunalifanya katika mwezi wa Ramadhani, ikiwa ni kuelekea sikukuu, na msimu huu kuelekea mashuleni. Malengo hasa ya kulitenda jambo hili ni hisia za upendo zilizo kati yetu. Tunafahamiana kwamba wapo wenzetu waliotangulia na tupo ambao tumeendelea kuwa hai na hatujui kwamba lini pia utakoma uhai wetu. Hivyo basi katika kulitenda hili, msukumo wake mkubwa ni hisia ya upendo ambaye ni hitajiwa kwa mtoto ambaye aliyeondokewa na wazazi. Tunafahamu katika misimu miwili hii ya sikukuu na mashuleni, pilika pilika kubwa ya kila mzazi ni namna gani mwanawe atakwenda shule au mwanawe atapendeza siku ya sikukuu. Hivyo kwa pamoja kama jamii tumelifanya hili si kwa uwezo uliokuwa mkubwa. Haina maana ndani ya msikiti huu kuna matajiri wakubwa, wala haimaanishi kwamba tunafahamiana na matajiri walio wakubwa, ila hisia za upendo zilizotushika kama tunavyozielekeza kwa watoto wetu ndizo zilizopelekea kulitenda jambo hili. Kwa hivyo basi tunatumia fursa hii kumuomba Mwenyezi Mungu atudumishe katika hisia hizi na jambo hili, na tunamwombea Mwenyezi Mungu kila mmoja, awe mama awe baba, awe kijana awe mzee, awe anaishi hapa hapa Kigogo au mbali, aliyeshiriki katika kulifanikisha zoezi hili leo. Tunafahamu mwaka wa jana zoezi hili liliishia katika uniform peke yake. Mwaka huu Allah amejalia watoto hao tutawakabidhi uniform, yani ikianzia kama wa kike sketi, nusu kanzu na juba pamoja na viatu na soksi na madaftari machache na kalamu na penseli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtilie baraka kila mtoaji, amlinde, aifanye kuwa ni sehemu ya ujazo wa mizani yake ya kheri, na amlinde na mabalaa na mitihani ya duniani na akhera, na amkuzie na amtilie baraka kipato chake. Lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu watoto hao awafikishe katika malengo yao, kwani baadhi yao walitendewa zamani, sasa hivi washakuwa wasomi wakubwa hadi chuo kikuu, na wao pia tumeona wakishiriki kuwatendea wadogo zao. Ndivyo hivyo hivyo tunawaombea kheri wazazi na walezi wa watoto hao waliobaki nao. Mungu awatilie baraka katika maisha yao, kuwatunza. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.